Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu habibuna al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, majtama'a qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ahadi ya kuwafunika kwa rehma zake na malaika kuwazunguka na kushusha rehma, kushusha utulivu na kuwataja mbele ya malaika wake wale ambao kwamba wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kufundishana baina yao kama sisi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika hao. Bado tunaendelea na Surat Anbiya, sura ambayo kwamba kwa mujibu wa jina lake ina habari ya mitume iliyotangulia. Tulizungumza moja malengo ya kutajwa qisas, hivi visa, ni kuonyesha kwamba aslu tauhid ni moja, Mungu wa kuabudiwa ni mmoja, mitume yote tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo la kwanza. Lakini mwanadamu vile vile apate aina fulani ya thabat kupitia kuiga, kuangalia wenzi wake vipi wamepita katika misukosuko, lakini bado wakabaki wako thabit. Lakini vile vile kupitia visa hivi vya mitume iliyopita, waliofanikiwa ndio wamefanikiwa, waliokuwa wamekataa ujumbe na risala, nini kiliwafikia? Haya malengo yote ni kumsaidia huyu mu'min ambaye kwamba ni sisi Waislamu, kwamba ituthibitishie kwanza thabati katika taa, lakini pia kutuongezea imani. Tuko katika kisa cha Nabii Allahi Ayub ambaye kwamba jana tuliangalia maswala ya hii kupata ule ugonjwa mpaka kufika mahali kutolewa nje ya mji, mpaka yeye kuomba dua ambayo kwamba aliiomba ili aondolewe yale maradhi yake. Tukaona njia ambayo kwamba yaliondoka maradhi yake, nayo ni kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipoambiwa urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, kwa kupiga kwake mguu chini pakatoka chemchem moja ya maji ya moto, akajimwagia, pakatoka wakaondoka wadudu, na mengine akaingia kujiroweka, pakarudi ngozi yake, ikarudi ngozi yake katika hali yake ya kawaida, na nyingine iliyokuwa katika hali ya ubaridi akayanywa, yakamsaidia kuondoa maradhi yaliyopo ndani kama dawa. Sasa tunaingia aya ya pili ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, tukamuitikia yeye ombi lake lile ambalo kwamba yeye alileta katika mfumo wa kulilia hali ngumu, nayo ni pale aliposema anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin, mimi imenigusa madhara, lakini wewe Allah subhanahu wa ta'ala unarehemu kuliko wote katika wanaorehemu. Hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sawasawa na dua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamjibia dua ile, maombi yale. Fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamwondolea lile ambalo kwamba limemsibu, lile dharra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha kumwondolea madhara yale, bali akampa badala ya vile ambavyo kwamba alivifanyaje, vilimpotea. Akamwambia wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, na tukampa yeye familia yake yote tukairudisha tena, wa mithlahum ma'ahum, na mfano wa wao pamoja nao. Imekuja hapa katika tafsiri ya maulama Kwamba amerudishiwa wa zamani na mfano wa wale wakaongezwa. Nini maana yake? Ama kwa maki ahl, tukizungumza ahl, anaanza mke na watoto wote. Ahli yako anaanza na mke. Ahl familia. Qu ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, wa ahlikum nara. Inaanza family kwa njia kwa kike. Baada ya mwanamume anaanza mke na watoto wanaingia katika ahli. Mke hakufa, mke yupo. Watoto tumeona kwamba aliondolewa mali na watoto wake wote. Je, mke inasemekana baadhi ya watu ilmu wanasema alirudishwa kwenye ujana wake katika ile kama yani zawadi yaliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyokuwa amemrudishia watoto kwa njia ambayo kwamba tutaona khilafu za maulama nini zipi, lakini kwamba kwa upande wa mke, kwa kuwa hakufa, kumrejeshea kwake ni kumrejeshea ujana wake, kumrudishia uzuri wake. Hilo ni la kwanza. Ama kwa upande wa pili, imekuja riwaya nyingi kuhusu Nabii Allahi Ayub kurudishiwa watoto wake na kupewa yani mfano wa wale watoto wake tena wengine. Kauli ya Mujahid na Ikrima anasema kwamba aliambiwa tumekupa wewe watoto wako peponi, kwa maana hawa watoto waliokufa wadogo wadogo hao wote tumekuwekea peponi, utakutana nao. Utakutana nao wapi? Peponi. Ama ukitaka pia tutakuletea hapa hapa duniani tena wale wale. Yeye akawaacha wabaki huko huko walipo, yani kwa maana kama akaridhika na kuwa wameshatangulia, wametangulia. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa, akampa mfano wake, kwa maana idadi ile ile waliofariki wakaja tena vile vile. Hiyo ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili ni kwamba ipo kauli kwamba ili kuthibitisha usahihi wa aya kwamba wa atainahu ahlahu wa mithlahu ma'ahum, kwamba wale walihuishwa tena kwa muda mfupi kuwa wamerudi, kisha wakafishwa tena, alafu kikaja kizazi kingine. Hii kauli pia ipo kwa ahli tafsir, lakini wengine wakasema walihuishwa na wakaendelea kuishi na wakazaliwa wengine wakaishi pamoja na wale wapya wa zamani na wale wapya wakaendelea kuishi kwa pamoja. Riwaya nyingine wanasema kwamba kuhusu idadi ni kwamba kama riwaya iliyopokelewa na Ibn Mas'ud anasema walikuwa wako watoto 7 wa kiume na 7 wa kike, jumla ngapi? 14. Na alipopona wakafufuliwa. Hii riwaya ya Ibn Mas'ud. Lakini kuna waliokwenda kwamba hii ya kwamba walifufuliwa pamoja na khilafu za maulama kwamba walifufuliwa alafu akapata wengine mfano wake, kwa maana 14 na 14 wengine, ndio kama inafanana na hata dhahiri ya aya. Si tumeelewana? Inafanana na dhahiri ya aya, wa atainahu ahlahu wa mithlahum, tukampa yeye familia yake, kwa maana ile ya zamani, wa mithlahum, na mfano wao. Si tumeelewana? Inaonekana kama dhahiri ya aya wamerudishwa wa zamani na wakaletwa mfano wao wengine. Wengine wakaenda hapana, hapa bimaana aladad, kwamba walikuwa 14 Akafanyiwa Mwenyezi Mungu akampa kizazi cha ziada, akazaa 14 ya pili, nayo kwa maana hiyo akazaa wapya, lakini mara ngapi? Mbili yake, nao ni 20 na ngapi? 28. Almuhimu, hizi ni riwaya, hizi ni riwaya zimegongana baina ya maulama, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Na kwa riwaya ya Ibn Abbas radhiallahu anhu, Nabii Allah Ayub baada ya kupona aliishi miaka 70. Baada ya kupona aliendelea tena kuishi kwa muda wa miaka 70. Na maulama wametetea kwamba je, kauli ya kusema kwamba wale wamefufuliwa tena halafu Nabii Allah Ayub akapata wengine wapya, kwamba si kitu labda wakiona kama hakielekei, kwani Nabii Allah Musa alayhi salam alipokwenda kwamba alichukua watu 70 katika ukoo wake ili wakakutana na Mwenyezi Mungu, wakamwambia bana, sisi hatukuamini mpaka tumuone Mwenyezi Mungu jaharan, wazi wazi. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, wakafa wote wale. Nabii Musa alayhi salam, ya Allah, atarudi vipi? Akawaombea msamaha awarudishe, walirudishwa. Sasa kama wale 70 Mwenyezi Mungu aliwarudisha, ni kitu chawezekana kwa mtu kafa Mungu akamrudisha. Kwa nini isiwe kwa Nabii Allah Ayub? Kwa nini isiwe? Kwa hiyo wametetea hoja hii kwamba inawezekana riwaya hii ikawa sahihi ya kwamba walirudishwa wakawa hai na Nabii Allah Ayub apakewa kizazi tena cha watoto 14 wapya. Na ndio kauli yake waliosema atainahu ahlahu, alafu akasema wa mithlahum ma'ahum. Hii ndio hoja yao. Naam, rahmatan min indina, Allah subhanahu wa ta'ala amesema hii ni rehma kutoka kwetu sisi. Ay fa'alna dhalika bihi rahmatan min indina wa qila ibtalainahu liya'zuma thawabuhu ghadan. Na kauli nyingine katika tafsiri hii kwamba hii rehma hii manake tumempa mtihani mkubwa ili apate malipo makubwa vile vile siku ya Kiyama. Wa dhikra lilabidin, ni ukumbusho kwa wale wenye kufanya ibada, kwamba inapokuwa mtu anafanya ibada lazima atakumbana na misukosuko, atakumbana na vikwazo, atakumbana na suubat, mambo magumu magumu. Basi chochote atakachokutana nacho, basi ukumbusho wa Nabii Allah Ayub inakutosha kuweka wewe kuwa thabiti, hurudi nyuma wala huterereki. Wamekhtalifiana maulama vile vile, je, aliumwa kwenye kipindi cha miaka mingapi? Kule kuumwa kwake mpaka mwili ukakaribia kuoza, je, ilikuwa ni kipindi cha muda miaka mingapi? Kuna waliosema miaka 8, miaka 7 na miezi 7 na siku 7. Wengine kuna waliosema ni miaka 7 na nusu, lakini kuna kauli mpaka imefika miaka 18 kwamba alikaa na ugonjwa huu. Lakini ala kuli hal, hii zote ni riwaya ambazo kwamba zina khilafu baina maulama, lakini haukuwa muda mdogo, iwe ni miuo wa chini ambao kwamba ni wa miaka mingapi, 7 na nusu, bado kuugua kwa hali hii ya kuoza wewe watoka toka madudu haukuwa muda mdogo, ni muda mkubwa mno. Fastajabna lahu, tukamwitikia yeye dua yake ile. Fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamwondolea madhara aliyokuwa nayo. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, tukampa yeye watu wake, familia yake ile na mfano wao pamoja nao. Rahmatan min indina, hiyo ni rehma kutoka kwetu. Wa dhikra lilabidin, na ni ukumbusho kwa wenye kufanya ibada. Hiyo ni habari ya Nabii Allahi Ayub. Tunaendelea tena kama tulivyotangulia kusema, Vipande vidogo vidogo vya mitume mingi mpaka ikaitwa hii kwamba ni Suratul Anbiya, sura ya mitume. Anasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya ya 85, wa Ismaila wa Idrisa wa Dhalkifli kullun minas sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihin. Wa Ismail, nakumbuka vile vile Ismail, wa Idrisa na Idris, wa Dhalkifli na Dhalkifli, kullun minas sabirin, wote walikuwa ni katika kwenye kufanya subra. Ismail na Idris tushatangulia kusema katika durusi zilizopita, lakini japo kwa uchache, yani hatuwezi kutaja visa vyao ama yani tafsiri ya maisha yao, lakini haraka haraka tukianza nukta muhimu, Ismail ni nani? Babake ni nani Nabii Allah Ismail? Ibrahim alayhi salam. Mamake Hajara. Hawa ndio ambao kwamba wameletwa na Nabii Allah Ibrahim Maka, kwenye bonde halina kitu chochote. Kama makumbuka katika tarikhi ya Nabii Allah Ibrahim tuliisoma, Rabbana, alisema Nabii Allah Ibrahim, inni askantu min dhurriyyati, nimeacha mimi kwenye wakae katika kizazi changu, biwadin ghairi dhi zar, katika bonde ambalo kwamba halina mimea, inda baitika almuharram, katika nyumba yako takatifu. Rabbana liuqimu sala, ewe Mola wangu wawezeshe kusimamisha sala. Faj'al afidata nnasi tahwi ilayhi, jaalia vifua vya watu vielekee kwao, watu waende pale waanzishe maisha pale pamoja nao. Warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun, na uwaruzuku wao katika matunda ili wapate kushukuru. Sasa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kamleta mke wake na mtoto wake mdogo katika eneo ambalo kwamba hamna mtu mwingine, wala hiyo Baitul Haram haijajengwa, amri hajapewa, kwa sababu nyumba imejengwa. Wa idh yarfa'u Ibrahim wa Ismailu albayt, waliojenga Alkaaba ni nani? Ni Nabii Ibrahim na huyu Ismail, mtoto wake. Sasa amemwacha mtoto ni mchanga, zadi chakula ni kichache, maji ni ya matumizi ya siku hizo mbili. Baada ya kukaa siku mbili hizo, sasa maji yamekwisha, likatokea tukio hilo la yeye kutafuta nini? Maji. Ndio likatokea swala la wapi? Safa na Marwa, Safa na Marwa. Kabla ya kuendelea na matukio, piga hesabu huyu mwanamke ni kiasi gani alikuwa anamwamini mumewe, kiasi gani anamwamini mumewe. Amlete mahali hamna mtu na mtoto mchanga, afu amwambie hapa mimi nimeambiwa na Mungu wangu nikuache, afu aondoka. Akakaa masiku mawili. Ukumbuke si mchana tu, kuna usiku unaotisha wa kiza. Tasawar kama wewe ndio uko peke yako, wewe kama mwanamme tu uko jangwani eneo lile, yapita kwenye akili yako sura gani, picha gani? Thabat, kuamini ilikuwa ndio nguzo kuu ya kufanya maamuzi magumu. Kwani Nabii Ibrahim hampendi mkewe eh? Nani asiyependa mkewe? Kwa sababu ni maumbile. Nabii Ibrahim hakumpenda mwanawe Ismail, na nikasema lakini ni maumbile, ni nini? Ni amri. Amri. Wewe leo madogo madogo tu ya mtoto wako afanye kosa, wapata tabu hata kumchapa kwa ajili ya kumtia adabu, na ni maslahi yake, na kwa sababu wampenda wajizuia, na akipigwa na mwenzako wapigana naye. Hii ndio hisia za kibinadamu mtu alizonazo. Sasa angalia Nabii Allah Ibrahim kumwacha Bibi Hajara, afu akamwacha na mtoto mchanga, hamna majirani, hamna nyumba, hamna sehemu pana kitu labda cha kujikinga, hamna kwamba pana miti atapika, ni vyakula alivyokuja navyo vya baadhi ya masiku ambayo kwamba ni vitu vikavu vikavu.
Hivi ndio vinamfanya aendelee kuishi. Ilikuwa ni mtihani mkubwa. Sasa lakini ndio likatokea tukio la baada ya maji kuisha, akawa anakwenda baina Safa na Marwa mpaka mwisho wa yote, akawa amechoka ule mama, choka kabisa, tembea na mwanawe, tembea na mwanawe. Alipofika mahali akamweka chini kwamba sasa ashakata tamaa hapa tena, namtegemea Mungu alete rehema zake. Mguu wa Nabii Allah Ismail wagonga ardhi, patoka chemchemi. Kijiguu hakutaka shepe, hakutaka sururu, hakutaka kutopata nguvu, kwanza yeye mwenyewe taabani na ardhi yenyewe ngumu. Allah subhanahu wa ta'ala aanzisha maisha. Allah subhanahu wa ta'ala aanzisha maisha ambayo kwamba leo ndio eneo takatifu katika ulimwengu wetu wote wa wanadamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia wito wa au dua ya Nabii Allah Ibrahim, kwa kuwepo maji pale, ikawa ni kichocheo cha watu kuanza kuishi, kuanza mmoja, wawili, watatu, wanne, mpaka ukawa ni mji watu wanaukimbilia. Hapo maisha tena yakafanyaje? Yakaendelea. Hilo ni tukio la kwanza ambalo kwamba tunaweza tukasema, au mawili hayo. La kwanza linamhusu Nabii Allah, tutataja yale mambo muhimu muhimu. Jambo la kwanza la Nabii Ismail tumesema ni kuhama au kuhamishwa yeye na mamake kuletwa Makka. La pili ni tukio la kuanzia baina Safa na Marwa, ambapo kwamba ni sehemu ya ibada ya umra na haji. Lakini tatu, kutoka kwa chemchem ya maji ya Zamzam ambapo kwamba yana sifa lukuki, hakuna maji masafi mpaka leo yanaweza kuyafikia maji ya Zamzam, na hayajakatika wala hayatokatika, pamoja na kuvunwa kwake kwa mamilioni ya magaloni. Lakini tukio jingine kubwa ambalo kwamba linamhusu Nabii Allah Ismail ni tukio la kufanyaje, kutaka kuchinjwa na Nabii Allah Ibrahim ambaye kwamba ni nani? Babake. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipokuwa tayari ni mkubwa, ashaanza kuwa tegemezi. Mtoto unayemtuma, mtoto unayeanza kumtegemea katika maisha yako, fanya hiki anafanya, lete hiki anakileta. Hata kama unafikiria kwamba kama nkulinda basi una mwangalie mama yako, basi hebu linda kichunga hiki. Tayari amefika umri huo wa kumtegemea katika matumizi ya kawaida. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. Nabii Allah baba mtu Ibrahim anamwambia mwanaye, nimeona kwenye ndoto mimi nakuchinja. Fandhur madha tara, angalia waonaje. Ndoto za mitume ni nini? Ni amri, sio ndoto. Mimi na wewe hapa wote mambo kibao, ni uongo mtupu. Lakini ndoto za mitume ni nini? Ni amri. Nini jawabu ya mtu ambaye kwamba yuko rayan, yani yuko katika shabab, ujana, aangalia mustakbal, ana matumaini ya maisha kipindi hiki mpaka tayari ashafika karibu na baleghe hii, afikiria na yeye kuanzisha familia kama hivi. Mtu ambaye kwamba hana uono, hana thabat, hana taa, nini wategemea wewe majibu yawe? Lakini majibu ya Nabii Allah Ismail yamethibitishwa na Qur'an pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ya abati, maneno ya nani? Ya Ismail, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin, fanya ulioamrishwa. Muhimu kutii amri, muhimu ni kutii amri. Fanya yale ambayo kwamba umeamrishwa na utanikuta mimi ni katika wenye kufanya subra. Si jambo dogo jamani, si jambo dogo kuwa wewe utake kuuawa, kuchinjwa, kama sio kuwa na iman thabit, yakini ya uhakika, hakubali mtu. Hapo sasa ndio likatokea tukio ambalo kwamba linabaki sehemu ya ibada yetu, kuanzia waliokwenda kutekeleza ibada ya haji mpaka sisi ambao kwamba tunashirikiana nao kusherekea siku hiyo, nayo ni kuletewa fidia ya kichinjwa, nayo ni pale Nabii Allahi Ibrahim Alipofika daraja kwamba sasa amchinja kweli, kiachilia matokeo mengine ya Iblisi kuja kumshawishi, akawa anamfukuza na kwa kumpiga mawe, na watu wanaokwenda haji na wanapiga jamra. Tuache hayo, ni story itakuwa ndefu, lakini kwamba alifika hapa anachinja. Allah subhanahu wa ta'ala hakumshusha Jibril kumwambia Ibrahim asimame na zoezi lile, isipokuwa alipotaakad kweli sasa huyu achinja. Manake kilikuwa ni kisu kikali na alikifikisha, na alikuwa yani kama sio Nabii na Jibril alayhi salam, yani kumzuia ingekuwa ni kuchinja tu pale, manake ni sadiq kweli, ilikuwa ni kweli anafanya pale. Ndio akashuka Jibril na kumzuia, na akaja na dhibh, akaja na kichinjwa ambacho kwamba ilikuwa ni fidia au mbadala wa Nabii Allah Ismail, ambako imebaki ni sunna kwetu katika fungo tatu kwa waliokwenda haji, na sisi tuliobaki kwa wenye uwezo kuwa tunakikumbuka kisa hiki. Ile pamoja na kwamba ni sadaka, ile ni pamoja na kwamba ni sadaka twatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa siku ile, lakini malengo ni kukumbusha watu kufuata maamrisho makubwa mazito, hata dhidi ya nafsi yako. Wewe kuswali kwa kugharimu nini? Kwa kutisha nini wewe? Kufunga ni kukaa na njaa masaa 12 mpaka 13 kwa yani kwetu kama Afrika Mashariki, kwa hali ya hewa yetu equatorial, yani ya ikweta hii hali ya hewa ikweta, ambapo kwamba nusu mchana nusu usiku ni sawa sawa takriban. Fanya masaa umekula wewe mwisho saa 10, masaa 14. Masaa 14 ni ngumu sana, ni ngumu njaa, lakini si ngumu hivyo. Mbona twaweza twafanya chepesi. Bali kuna watu kila Alhamis na Jumatatu wafunga, kila Juma tarehe 13, 14, 15 wafunga, ayami na siku za Ashura wafunga. Ni kwamba ni chepesi kwa mwanadamu, chepesi. Zaka ndio nyepesi, japo ndo madha kwa udhaifu wa watu ni kwamba limekuwa zito, kwa sababu katika mafungu 40 watu wafungu hili moja 2.5% mali yako yote inayostahili kutolewa zaka, katika fungu 40 watu wafungu hili moja. Kuwa waliona ni zito kwa sababu wewe mwenyewe taabani, taabani wa imani, wewe ni maiti, ndio maana huwezi kubeba chochote, wewe ni paralyzed, wewe yani shalal, umefanyaje? Umepata maradhi ya kiharusi, ndio maana huwezi kubeba kila kitu, nyanya, imani huna wewe. Mafungu 40, fungu moja ashindwa kutoa, fungu moja tu, wewe dhaifu. Bado ni amri ile, ni amri ile, ni fungu la Mungu, haki ya maskini. Hutake usitake, lazima ulitoe. Usipolitoa, Sayyidina Abubakar, tukupa mfano, baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitoka kupigana nao vita watu mani'u zaka, waliozuia zaka wakati walikuwa wakitoa wakati wa Mtume wa ndani, alipokufa Mtume wakazuia, alitoka kupigana nao vita ya silaha kwa sababu wanavunja dini. Zaka ni katika arkanu lislam. Haya, uje kwenda haji, man istataa ilaihi sabila, kwa yule mwenye uwezo ndo ambiwa aende, mwenye uwezo ndio aende. Nguzo ya tano ni shahada yenyewe, ndio ni matamshi tu. Pana kitu kigumu hapa? Hakuna. Kuna kitu kigumu, vyote vyepesi. Kwanza Mwenyezi Mungu, asili ya dini ni yusra, ni wepesi, hata katika tashriat, katika ahkam, mabda, msingi uliojengewa sheria zote tunazozitekeleza sisi ni yusra, wepesi. Sasa fikiria wewe kama lau waambiwa kila mwaka wakati wa fungo tatu, badala ya kuchinja mbuzi sisi tumbilizie Nabii Allah Ibrahim kwa kuchinja mtoto, ingekuwaje? Au huyo awe ni kafara wa maisha kwa jumla, maisha yako yote wewe umechinja japo huyu mtoto mmoja, ingekuwaje? Ikiwa akichapwa wewe walia, watoka machozi wewe, akiumwa wababaika akili, na kuwa sema nimechanganyikiwa, kisa mtoto aumwa hajapata tiba na unaona haponi, naambiwa mchinje. Sasa hii twakurubisha kwamba Moja ya malengo ya kuletwa visa katika Qur'an ni kutusaidia sisi kujenga imani zetu. Mingine ambayo kwamba ni ya Nabii Allah Ismail, baada ya kutoka kwenye utoto, kwanza alipewa risala an-nubuwa, alikuwa ni nabii, na katika sharafu iliyokuwa kubwa kwake, yani kuwa heshima kubwa kwetu sisi kwamba ni kizazi chake ndicho ambacho kwamba ametoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kizazi chake. Mwisho yote nasaba ya nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inafika kwa nani? Nabii Allah Ismail alaihi salam. Vile vile wa kwanza kuzungumza lugha ya Kiarabu, ni wa kwanza kuzungumza lugha ya Kiarabu. Lakini vile vile kwa mujibu watu wa tarikh, ni wa kwanza kutumia farasi kama kipando, ni wa kwanza kutumia farasi kama kipando. Alikuwa ni mnyama kampanda akawa ni wasila tunaql. Vile vile ni aliishi hali ya kuwa ni mja mardhia, aliridhiwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana alitekeleza wajibu wake vile ipasavyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa muhuri wa certificate kwenye Qur'ani aliposema, wadhkur fil kitab Ismail, mtaji katika kitabu Ismail, innahu kana sadiqal wa'd, alikuwa mkweli wa ahadi, wa kana rasulan nabiyya, alikuwa ni mjumbe nabii, wa kana yaamuru ahlahu bis-salah, alikuwa akiamrisha familia yake kusimamisha sala, wa zaka, na kutoa zaka, wa kana inda rabbihi mardhiya, alikuwa kwa Mola wake ni mwenye kuridhiwa. Vile vile aliishi eneo lile la Makka na kwa kusaidiana na mama yake. Baada ya miaka akarudi tena Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, akamkuta kijana tena ni mkubwa, na hapo ndio akamwambia kwamba ameamrishwa kujenga Al-Kaaba, na hapo ndipo akajenga nyumba ya Al-Kaaba ya Makka. Hiyo ni kwa ufupi tu kuhusu Nabii Allah Ismail. Tumechukua nukta tu ndogo ndogo kwa ajili ya Nabii Allah Ismail. Wa Ismaila wa Idrisa wa Dhulkifli wa kullu min as-sabirin. Inshallah, naona muda umekwenda, itatosha kuwa tumezungumza kuhusu Nabii Allah Ismail. Kesho tutamzungumza japo kwa ufupi kidogo Nabii Allah Idris alayhi salam na huyu Dhulkifli. Huyu Dhulkifli ni nani? Hal ni nabii kama walivyodai wengine, kwa kuwa ametajwa na yani mtiririko wa mitume? Maanake hapa imetajwa wa Ismail, wa Idrisa, wa Dhulkifli, maanake ni katika mitume. Baiko kauli nyingine ya maulama wasema hapana, alikuwa si mtume, lakini mpaka akatajwa hapa kuna sifa zake ni zipi? Tutaziona insha Allah katika darsa ya kesho biidhnillah. Kwa muda huu uliobaki biidhnillah, kuangalia maswali mawili matatu yaliyopo katika fatawa. Swali la kwanza, mtu ametoa wakfu kwa ajili ya watu. Sasa hapa tumezoea sana wakfu wa msikiti, si ndio? Sasa natoa wakfu kwa ajili ya watu. Nimetoa wakfu mathalan wa watoto wa kaka yangu, watoto wa kaka yangu, najua watoto kakaangu kafa, hali yake ilikuwa ngumu, warithi hawana chochote cha kurithi kutoka kwa baba yao. Sasa natoa wakfu shamba hili watoto wao mpaka wafe watumie shamba hili wajikimu, kama ihsani mimi kama ami yao. Je, nini hukumu ya wakfu aina hii? Na pia hal je wale watoto wana uwezo wa kuliuza madam ni wakfu wao? Si tumeelewana? Kwanza kabisa, wakfu ni sadaka. Wakfu ni sadaka inayoendelea, na kufika mahali kuwa inauzwa Ni pale inapokuwa maslahi yake kuuzwa ni makubwa kuliko kubaki, na hapo ni kwa kusimamiwa na watu wenye ilmu zao, tena udul, watu wenye uadilifu na wenye kuaminiwa, tena wacha Mungu wanaojua uzito wa wakfu. Hilo swala tuliache, lakini nazungumza ile wakfu wa hawa watoto wenyewe. Kuna wakfu za aina mbili. Ikiwa ni wakfu maktu, wakfu maktu manake wakfu ni kwa ajili ya kile kizazi cha wale, kizazi cha yule kaka tu, ana watoto watano, pap, watoto watano, wa kwanza kafa, wa pili kafa, wa tatu kafa, wa nne kafa, wa tano wamefariki. Watoto, kile kizazi kimeondoka, pamoja na kwamba wana kizazi chao. Maana yake ni nini? Ule wakfu unarudi kwa warithi, ule wakfu unarudi kwa warithi, kwa sababu waliowekewa wakfu hawapo tena. Hiyo inakuwa ni wakfu maktu, wakfu kwa ajili ya watoto wa kaka yangu. Lakini ikiwa ni wakfu mustamiran, wakfu wenye kuendelea, ni pale mtu anapoainisha huu ni wakfu wa watoto wangu na watoto wao na kizazi chao. Kwa hiyo hapo sasa kwenda down, kwenda down. Kwa hiyo ule wakfu unabaki ni wakfu wale watoto watano, wakiondoka watakuja watoto wao, wawe ni 20, 30, wakiondoka muhimu ataje na vizazi vyao vinavyoendelea vyaenda pamoja, lakini akiainisha pia kizazi chao na watoto wao watakaofuata tu, pia itakata maktu. Si tumeelewana? Kwa mujibu wa yule waqif, yule anayetoa wakfu ndio sheria inafuata. Kwa hiyo inafaa kutoa wakfu kwa watu maalum, kwa kizazi maalum, alafu baada ya hapo kwa kizazi kikisha inarudi kwa warithi, na ikiwa ni kwa kizazi kuendelea basi inaendelea. Ama masuala ya kuuza, hawa waliopewa wakfu hawakupewa milki, wamepewa manfaa, manake wamemilikishwa manfaa ya ile ardhi au ile wakfu. Kwa hiyo hawana nafasi ya kuuza, isipokuwa ikifika kwamba pengine kubaki sasa wakfu unapotea kwa dharura yoyote, basi hapo tena sasa kama nilivyosema, sheria inalinda wakfu kama inavyolinda aitamu, mayatima. Hilo la kwanza. Swali la pili, je, tulivyoviweka wakfu vyatolewa zaka? Swali lake huyu amelijenga kama ifuatavyo. Anasema sisi ni vijana tunaofanya kazi waajiriwa, tumejiwekea sisi tuna mfuko maalum, twatoa 60,000 kila mwezi katika mshahara yetu, tuko watu 10. Kwa hiyo kila mwezi 600,000. 600,000 kwa mwaka milioni ngapi? 7.2. Sasa tuna miaka mitano, karibu milioni 30, na zipo hizi pesa ziko kwenye mfuko benki. Halje zatolewa zaka? Zatolewa zaka? Sasa hivi kiwango cha chini cha kutoa zaka, chukua kalkuleta, piga gramu 85 mara 80,000, karibu 6.5 au 6, milioni 6, milioni 6 na laki nane ndio kiwango cha chini cha kutoa zaka kwa mujibu wa thamani ya dhahabu. Dhahabu kidogo imepanda, zamani ilikuwa 5.5 kiwango cha chini cha kuanza kutoa zaka, sasa hivi ni milioni 6 na laki nane. Kwa hiyo ukiwa una pesa cash milioni 6 na laki nane zilishazungukiwa na mwaka, wazitolea zaka babangu, hata kama ni hizo hizo, wewe ni tajiri hapo kwa kutoa zaka. Una duka lina bidhaa ambazo kwamba zinazidi milioni 6 na laki nane, utatolea zaka. Duka la bidhaa yoyote yoyote, iwe ni ndogo iwe kubwa, hata wanaouza ardhi, biashara yako wewe kununua ardhi na kuuza, ardhi zangu ziko kama tatu ziko sokoni, kila moja thamani yake milioni 100, watolea zaka kwa sababu ni ardhi lilbei.
Ni vitu viko sokoni. Unauza magari showroom, watia thamani yale magari, unatoa zaka, sababu ile mwisho wote wakati wote inageuka kuwa, lakini gari lako la kutembelea ulitolei zaka, lile ndio unalitolea, unaliuza kwa sababu unafanyaje? Ni kama cash, ni urfu tijara. Sasa tusingie huko huko, ni mambo ya zaka. Nasema huyu wakfu huu wao ambao kwamba wamefanya ni kama mfuko wa kheri. Hizi pesa wao wameziweka zishakuwa nyingi, je, wanazitolea zaka au la? Ajawabu, kuna njia mbili, namna mbili. Nini fikra au ni kama msingi wa huu mfuko? Ikiwa huu msingi wa mfuko huu ni pesa ambazo kwamba zishatoka kwenye milki zao, kwa maana hizi bwana si mali zetu, hizi ni za subiri mtu asaidiwe tu. Hakuna kwamba sisi hizi tukiamua twazirudisha kwetu, ikiwa hakuna mtu aliyesaidiwa, bali hizi zishatoka, ni wakfu wa kheri, basi hizo hazitolewi zaka. Ama kwamba kila mtu ameingiza na yajulikana alichoingiza kila mtu ni shilingi kadhaa, akiamua kuzitoa atazitoa, basi zinahesabiwa ni wamiliki nyinyi hizi. Kwa hiyo zitaingia kwenye nini? Kwenye zaka, zote zitatolewa zaka. Kwa hiyo ikiwa ni kwa njia ya wakfu khairi, kwamba ni mfuko wa kusaidia watu ambao kwamba wamepata majanga, ajali, matatizo mengine yoyote ya afya, basi na kwamba hizi hazirudi tena kwenye miliki yenu, mkifa hakuna ambiwa bana mirathi yake yatolewa na huku zarudishwa, basi hizo tayari si mali zao, ni mali ya Mungu na haitolewi zaka. Ama ikiwa akifa mtu aambiwa na kule ana shilingi kadhaa zileteni ili arithiwe, basi maanake hizi ni mali yake, itafanyaje? Itatolewa zaka. Hiyo ya kwanza. Je, auqaf, wakfu, jumba hili limewekwa la msikiti, labda msikiti unatumia milioni 1, wakati wakfu umepewa mkubwa, labda una milioni 3, zimekaa ta zimekuwa milioni nyingi. Zile pesa benki, labda msikiti una milioni 5, 6, 7, zatolewa zaka? Havipi hazina mwenyewe, za Mungu hizo zina mwenyewe, sema ni sadaka. Ayo sema hamna mwenyewe hizo. Hakuna mali isiyokuwa na mwenyewe. Kama sio Mungu mwenyewe, basi kawapa waja wake. Kwa hiyo wakfu ni sadaka, na hakuna sadaka katika sadaka, hakuna zaka katika sadaka. Si tumeelewana? Kwa hiyo yoyote aliyeweka wakfu kwa njia yoyote, iwe ni madrasa, iwe ni msikiti, iwe kaikea kwa ajili ya khairi yoyote, zikabaki pesa zikazunguka mwaka, hizo pesa hata ziwe bilioni hazitolewi zaka, madam ni wakfu. Na kwa nini labda isiwe hivyo? Mathalan, imewekwa kwa ajili ya walimu, isiwe msikiti. Tutole mfano kidogo, tukupe challenge kwamba huu wakfu ni wa walimu, kila mwezi kupatoke hela wapewe, ni watu, sio msikiti, ni watu. Kwa nini isitolewe zaka basi? Haitolewi zaka kwa sababu watolea zaka mtu milki yako. Hal je, walimu lile milki yao? Hala, milki ni ya Mungu, manfaa ni ya walimu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo wao hawatolezi kutolea, haitolewi ile zaka kwa sababu ila iliyokuwepo, mtu unatolea zaka kilichokuwa chako, milki yako, na wakfu sio milki ya mtu. Sisi tumeelewana? Watu wanachopata pale ni manfaa ya kile kilichowekewa wakfu. Sasa swali jingine hapa nasema, nina ardhi nimeiandika kuwa iwe wakfu baada ya kufa kwangu. Kaandika kwenye wasia wake, baada ya kufa kwangu ardhi hii iwe wakfu.
Lakini ile ardhi yani inaingiza pesa na swali lake anasema sijaitolea ile ardhi zaka. Swali tu hilo, eh? Sijaitolea ile ardhi zaka na sikuitolea kwa sababu nilikuwa nadhani labda haitolewi zaka, na sasa hivi nafikiria niiuze. Je, yajuzu? Tuanze na kwanza, hal je, ardhi uliotaka kuitoa zaka baada ya kufa yatolewa zaka? Ardhi haitolewi zaka. Hiyo ni swali la pili. Swali la kwanza, ardhi, unamiliki ardhi, ana kiwanja kitupu, hamna mtu anaishi, hulimi chochote kama cha kuletea kitu, waitolea zaka? Huitolei zaka ardhi. Ardhi si katika vitu vinavyotolewa zaka. Kinachotolewa zaka ni manfaa ya ardhi. Kama umekodisha watu, waeka magari yao, wafanya biashara zao, kinachopatikana kikifika kiwango cha zaka ndio utatolea. Kwa hiyo ule wasiwasi wake wa kwanza kuwa haitolei zaka ushaondoka. Je, nini hukumu ya yeye kutaka kuuza? Kaandika kule kwamba akifa iwe wakfu. Sasa hajafa, sasa ataka auze, kabadilisha nia, anayo haki hiyo eh? Nani anasema ana haki ya arrujuu, ana haki ya kurejea na kuuza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nani anasema 10, 11? Nani na 12? Siongezee, kitosha. Nani anasema hana haki kwamba madam kaandika akifa itakuwa wakfu, madam kaandika akishakufa itakuwa wakfu. Nalirudia swali vizuri, kaandika akifa iwe wakfu, ana haki sasa hapa je ya kuuza? Nani ambaye kwamba anasema ana haki ya kuuza? Hana haki ya kuuza. Ya kwanza ilikuwa ni ana haki, si ndio? Nani asema hana haki? Na ya kwanza mzee, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Almutashaddiduna. Kwanza ili kupata jawabu katika haya mawili, lipi ni sahihi? Hali hii ardhi sasa hivi ni wakfu au la? Eh? Si wakfu, kwa sababu kaandika baada ya kufa kwangu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mujarrad nia, hii ilikuwa wasia. Anamtry. Ana nia nzuri, lakini bahati mbaya matokeo ni matokeo mazingira yamebadilika, hali ya hewa imebadilika. Inshallah ana nia kutoa kingine. Kwa hiyo kwanza haina zaka, na madam hajafa manake haijakuwa wakfu, anao haki ya kufanyaje? Ya kuuza, kwa sababu kama ilivyokuwa wasia, unao nafasi ya kubadilisha wasia ukiwa uko hai, basi hata hii unao nafasi madam haijakuwa wakfu. Wallahu a'lam. Allahumma ij'al jamana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wa la tadafina wala min bainina shaqiyyan wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala ahzanina wa dhihaba humumina wa ghumumina ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layli wa atrafa an-nahar على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله